Mwanasiasa mwandamizi wa Iran amesema kuwa wabunge watajadili na kupitia makubaliano yaliyosainiwa hivi karibuni kati ya Iran na shirika la kimataifa na nguvu za atomic IAEA. Msemaji wa kamati ya usalama wa kitaifa na sera za kigeni ya bunge, Ibrahim Razei, alibainisha kuwa kamati hiyo itajadili makubaliano hayo yaliyosainiwa mjini Cairo katika kikao cha wiki ijayo. Razei alisema kuna masharti mawili ya kurejesha ushirikiano: kwanza, kuhakikisha usalama wa vituo vya wanasayansi na pili, kutambua haki za nyuklia za taifa. Bunge linasisitiza sana juu ya jambo hili na kushindwa kutekeleza swala hili kumetambuliwa kama kosa la jinai. Makubaliano hayo hayatataja moja kwa moja swala la kupata ufikiaji wa taasisi za nyuklia, na tunasisitiza kwamba shirika lisifanye ufuatiliaji kwenye vituo vilivyoharibiwa. Makubaliano hayo yalisainiwa na waziri wa mambo ya nje Abbas Araghchi na mkurugenzi mkuu wa IAEA Rafael Grossi mapema wiki hii Jumatano nchini Misri, yakisimamiwa na Cairo. Katika mkataba wa nyuklia ambao Iran imeweza kuingia na shirika la kimataifa la nguvu za atomiki duniani unatarajiwa kuweza kurudiwa tena kuangaliwa upya kama nchi ya Irani itaweza kuridhika dhidi ya yote ambayo shirika hili itakwenda kuyatimiza katika nchi yake. Lakini pia wamesisitiza kwamba mkataba huu, shirika la kimataifa la nguvu za atomiki duniani halitakiwi kuweza kukagua vituo ambavyo vimeweza kuharibiwa na mashambulizi ya Israel pamoja na Marekani, bali tu inatakiwa iweze kufanya shughuli zingine chini ya masharti ambayo yatakuwa yamewekwa pamoja na nchi ya Irani kuhusiana na yote ambayo yanaihusu shirika hili pamoja na taifa la Irani. Mtazamaji, kuna vitu vingi sana vitakavyojiri, lakini salia nasi kila siku kwa kusubscribe chaneli yetu, kulike, kucomment pamoja na kushare. Kwa kufanya hivyo, mtazamaji, basi utakuwa wa kwanza kabisa kuweza kupata taarifa zetu mbalimbali ambazo zinajiri katika uga wa kimataifa.